Mafuta yanaitwa Kailima mafuta Kailima Natural Product, ni mafuta ya mwani ya maji, mafuta yametengenezwa kiasili. Haya mafuta kutumia faida yake, wanachua watu waliopooza, yanarefusha nywele, yanaleta heshima ya ndoa. Massage unatumia, yanatoa michirizi, chunusi, panga, muwasho, mba ngozi na nywele, yanatoa sugu zote. Kubwa zaidi yanaleta heshima ya ndoa kwa mwanamke na mwanaume. Anatakiwa yani unapakaa mwili mzima, yani unapata joto na hisia. Lazima utafanya hilo tendo la ndoa kwa ukamilifu kabisa. Ili yani tendo la ndoa iweze kuwa sawa, natakiwa upake mwili mzima. Kama utapakwa na misa ni misa zitapakana yote heri, itakuwa shwari, itakuwa vizuri. Na kama mtu atapaka mwenyewe pia, labda mtu atakuwa anafanya kazi nyingine, sio mbaya.
Kwa majina naitwa Neema Elias, ni mjasiriamali, tunajishughulisha na usindikaji na kuipa zao thamani. Hapa tuna bidhaa ya mwani kama unavyoona, huu ni mwani ukiwa bado haujasagwa, lakini hapa tunao mwani ambao umesagwa. Huu mwani una faida nyingi sana. Ni mmea mmoja ambao una madini 99 kati ya madini 103 yanayotakiwa katika mwili wa binadamu. Huu mwani unasaidia vitu vingi sana. Tutaenda kuangalia kwenye kazi ambazo unasaidia hasa kwenye mambo ya ngozi na nywele, lakini pia tutaenda kuangalia kwa namna gani ambavyo unaenda kuimarisha tendo la ndoa kwa akina baba na akina mama. Tukianza kwenye ngozi, huu mwani unasaidia ngozi grow. Yaani ukiwa unatumia huu mwani unakuwa una grow, unakuwa na kangozi kama kamtoto fulani hivi. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuchukua huu mwani na kuchanganya na maji kiasi, alafu unapaka usoni, au unaweza kuchanganya kwenye kinywaji chako ukawa unakunywa. Lakini huu mwani kwenye nywele unafanya kama treatment ya nywele yako, unakuwa unafanya treatment ya nywele mara kwa mara, inasaidia kuzuia nywele kukatika, kukua, inasaidia nywele kukua, inaondoa mba, inapunguza miwasho katika nywele. Lakini kwa upande wa kina dada ambao wana changamoto ya uteute katika sehemu zetu zile za kina dada, hii inasaidia kuongeza uteute katika sehemu ya mwanamke. Kwa wale ambao wanakuwa hawana uteute, wanakuwa na sehemu za siri zile ambazo zinakuwa kavu. Kwa hiyo akitumia hii inasaidia sana kuongeza uteute. Lakini kwa kina baba inaenda kuimarisha nguvu za kiume. Unapokunywa huu mwani unaenda kuimarisha lile tendo, na wewe unakuwa yaani mwanaume lijali mpya kabisa, hauhitaji hata booster. Hii ni booster maarufu na inatosha kabisa. Kwa hiyo utakuwa unatumia asubuhi na jioni, unakuwa unachanganya kwenye supu, kwenye uji, kwenye juice au kwenye maji. Unaweza kuweka kwenye maji kama haya hapa, ukatikisa ukawa unakunywa, na matokeo yake yanaanza kuonekana the minute unapoenda kuitumia huu mwani wetu. Mwani huu unalimwa katika mkoa wetu wa Lindi na unapatikana hapa Nachingwea.